Hujambo na karibu katika channel yangu. Hii ni channel inayoangazia dondoo mbalimbali haswa kuhusu maisha. Tunakumbushana tu pale ambapo tunasahau, kwa sababu si eti ni mambo ambayo hatuyajui, ni mambo ambayo tunayajua, lakini sisi waja ni wenye kusahau. Hivyo basi kukumbushana jamani kupo. Karibu. Na kama wewe ni mgeni katika hii channel yangu, nakusihi basi usubscribe, ulike, ucomment na vile vile uweze kushare video zangu ili wengine nao waweze kufaidika nazo. Pia usisahau kugonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Watu watatu ambao unafaa kutengana nao au unafaa kuwapuuza katika maisha yako. Sio kila mtu ni rafiki. Kuna wale marafiki wa dhati na kuna wale marafiki wanafiki. Sasa basi, watu hawa watatu wako katika kundi hili la marafiki ama la urafiki. Watakuchekea ama watacheka na wewe, lakini sio wote wanaocheka na wewe wanamaanisha kwamba ni marafiki wa dhati. La hasha. Labda unajiuliza ni watu gani hawa watatu ambao nafaa kutengana nao, nafaa kuwapuuza, hufai kutangamana nao kwa sababu huenda wakakuharibia maisha. Wa kwanza, watu wenye sifa ya ubinafsi. Utapata una rafiki yako lakini ni mbinafsi, yaani anajijali yeye mwenyewe na hajali watu wengine. Na iwapo itatokea kwamba yeye anakujali, basi atakuwa anakujali kwa manufaa yake yeye peke yake. Nikupe mfano. Anapokuwa anakuhitaji ama amesongwa ama ana shida na akakaa chini akafikiria hakuna wa kunisaidia isipokuwa wewe, basi atafanya juu chini kukuleta karibu ili aweze kutatua shida ile kutokana na nguvu zako ama kutokana na muda wako ama kutokana na uwepo wako. Lakini ikitokea kwamba wewe ndo mwenye shida ama wewe ndo unamhitaji, huyu mtu atakuwa hayupo. Ni mtu anayetaka kupata yeye na wala wengine wasipate. Mtu wa pili ambaye unafaa kuachana naye ama kumpuuza kabisa katika maisha yako ni hawa watu wa majigambo. Watu wa majigambo. Yaani hawa ni wale watu ambao anaona ama wanaona wenzao si chochote. Yaani anaona mtu mwingine kama takataka vile. Watu wenye madharau. Haoni ni jinsi gani wewe unaweza kumshinda kwa lolote lile. Yaani anakudharau si kwa elimu, si kwa maisha yako unayoishi. Yaani lolote lile wewe unalolifanya yeye kwake anaona hujafanya kitu. Hatimaye mtu wa tatu ni hawa watu wenye wivu au kijicho. Anaweza kuwa ni rafiki yako lakini anakuonea wivu, anakuonea gere. Yaani anacheka na wewe tu lakini hafurahii maisha yako unavyoishi, hafurahii ile kazi ulionayo. Yaani anajiuliza kwa nini ulipata wewe na si yeye alopata. Hafurahii. Na ukiona una rafiki ama una mtu wako wa karibu ambaye hafurahii mazuri yako wewe, anacheka tu hapa kwenye sura, lakini moyoni anaumia, anagundu. Kaa ukijua kwamba huyu si mtu sahihi wa kuwa na wewe, unafaa kumpuuza au hata kutengana na yeye, usitangamane na yeye kabisa, kwa sababu hakufai katika maisha yako. Rafiki wa kweli, rafiki wa dhati, ama mtu wako wa karibu ambaye unamjali na wewe anakujali, basi anatekana asikuonee wivu ama asikuonee gere kwa sababu umepata. Na kama wivu utakuwepo, basi ni ule wivu kwamba amepata, wacha na mimi nitie bidii nipate, na wala si eti afanye juu chini ya wewe, labda kile ulichokipata kiporomoke ama kile ulicho nacho wewe basi kikuondokee, na kinapokuondokea yeye inakuwa ni furaha kwake.
Watu hawa watatu si watu sahihi na si watu wazuri katika maisha yako. Kwa mtu yoyote yule, mtu wa majigambo, mtu wa wivu, mtu wa kupenda ubinafsi, yani mtu mbinafsi, si watu sahihi, hivyo unafaa kuachana nao. Kumbuka kuweza kusubscribe, kulike, kucomment na hata kuweza kushare video zangu. Pia gonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu. Kama tayari usha subscribe, asante sana, endelea kutegea channel hii Rukia Tsuma, ni mengi utaweza kufaidika nayo.